Siku ya leo umetupa nafasi sisi kuingia kwa nyumba yako. Kuna watu wengine hawakupata nafasi kama hii, lakini Bwana Yesu umetupa nafasi, umetupa nafasi hii. Jehova mfalme wa maajabu, hakuna kama wewe. Wewe tu Bwana umetupa nafasi hii kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, tunalinua jina lako Bwana, tunasema ni asante kwa maana Bwana Yesu umetupa nafasi hii, wengine wameikosa, lakini Bwana umetupa nafasi nzuri namna hii katika jina la Yesu. Asante Jehova, maana ni mwaminifu, hakuna mwingine kando na wewe, hakika unastahili. Oh. Unaweza, unaweza, Bwana unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, oh, wewe. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Sema unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Oh, imba unaweza Bwana, Mungu wetu leo unaweza Bwana, imba unaweza Yesu, Mungu wa Eliya unaweza, oh, wewe unaweza Dadi, unaweza Bwana, unaweza Yesu, hakuna mwingine kama wewe. Unaweza kuponya, unaweza kutenda, unaweza Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Sema unaweza, unaweza, unaweza. Oh, imba unaweza Yahweh, Mungu wa Eliya, Bwana, unaweza Yesu. Oh, sema unaweza Yesu, unaweza Bwana, Bwana unaweza, kama wewe. Mwambie Bwana unaweza kutenda jambo kwa maisha yangu. Mwambie hakika Mungu, hakuna jambo linakushinda. Bwana, mimi nakujua wewe ni Mungu Bwana. Wakati uliniambia nijenge madhabahu haya, sikuwa na chochote, sikuwa na rafiki hata naweza mwendea nimwambie nisaidie. Wenye nilikuwa na wengi walikuwa ni maadui. Bwana, najua unaweza kwa sababu Yesu Kristo mfalme wa amani, ulipozungumza na moyo wangu nikujengee madhabahu Bwana, sikuwa na hata shilingi kwa mfuko, sikuwa na hata rafiki ningeenda kwake nimwambie nisaidie, lakini ukaniambia fanya kenye nimekwambia. Hakika Bwana uliamrisha pesa zikaanza kutoka Amerika, uliamrisha pesa zikatoka kwa watu sikuwa natarajia, uliunganisha na watu Mazito. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiwe mfalme. Oh, wewe ndio Bwana Yesu. Watu wenye wameokoka kwa madhabahu, hakika ni wewe Bwana. Wewe ndio ulijua siku moja watakuja na wataokoka. Mesia Bwana, ndio nasema unaweza. Unaweza mfalme, unaweza. Niko mbele zako nikisema wewe tu unaweza Bwana. Hakika wewe ni mwaminifu na wewe ni mwenye nguvu. In the mighty name of Jesus. Chukua nafasi yako kae chini. Chukua nafasi yako kae chini. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya Jumapili ya leo. Mungu amekuwa mwema katika juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu Mutinda, karibu sana. In the mighty name of Jesus. Wengi mnasikiaga nikishuhudia kuhusiana na mambo yangu na Mutinda. Wengi wanamjua na wengi wamjui. Hallelujah. Leo Mungu amemleta kuabudu pamoja nasi. Tulikuwa naye jana town, akaniambia atakuja. Hallelujah.
Amen.
Karibu sana ndugu yangu.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Wewe una ushuhuda kamili ya mahali Yesu ametutoa na mahali Bwana ametufikisha. Yeah, wewe unaweza ukaambia watu wa United Christian Miracles Ministry wapi Bwana ametutoa. Hallelujah. Amen. So nilikuwa na mgeni mwingine alikuwa akuje leo atubariki na neno, lakini ghafla asubuhi amenieleza ya kwamba alikuwa amesafiri akaenda mahali, lakini jana gari zote zikajaa akashindwa kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sasa tuongee naye leo, jana nikitoka town watu walikuwa wengi sana, magari zilikuwa zipatikani jana, jamu ilikuwa mingi. Nadhani unajua watu wanapenda sana kusafiri Christmas. Watu wanapenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda sana usafiri wa Christmas. Wanaekanga Mungu juu ya mti ili wasafiri. Hallelujah. Wanaeka Mungu kwa sufuria, wanasema sasa Bwana utakuwa chapati ili Christmas ikue. Bwana Yesu asifiwe. So gari zilikuwa asipatikani jana, lakini nilibahatika nikapata gari moja yenye ilikuwa inakuja Bamburi. So tulipofika pale light, jamu ikawa mingi sana, ikabidi washike njia ya kwenda Mshomoroni. So hiyo wakati nilikashikwa tu na uchovu na nikalala kwa ile gari. Si mimi silalangi kwa gari hata tuende masafa marefu, lakini usingizi ulinikujia ghafla, kasikia uchovu, nikaweka simu yangu kwa mfuko. Nilikuwa nimeenda kutafuta hizi microphone, unaona mpya hapa, nikashishika vizuri. Baadaye nikajiwekelea, nilikuwa karibu na kioo, so nikafungua ka upepo kidogo, akawa kananipiga, nikalala. Nilipolala, Bwana akawa ananipa ujumbe wa church na akaniambia katika ndani ile gari, hii si wakati wa kuvuna na kula, ni wakati wa kupalilia ile matunda sasa yenye iko. Haleluya! Ni wakati wa kupalilia matunda yenye iko ikome.
Amen.
Ikishakomaa basi Bwana wa mavuno naye akuja kuvuna matunda yake.
Amen.
So nikaelewa immediately that is a message to the church. Nikaelewa ni ujumbe tu wa kanisa. So nikawa nikijiuliza hii ujumbe itapeanwa siku gani? So sikujua kenye Mungu ameandaa. Because leo nilikuwa na mgeni mwenye leo angekuwa anatubariki hapa leo. Lakini sikujua kenye Mungu alikuwa amekiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nikajua ni ujumbe tu wa kanisa, na nikajua Mungu ameuandaa tu siku moja upeanwe kwa nyumba ya Bwana. Alafu tena sasa usiku nilipokuja nikatulia kwa nyumba yangu, nikafika masaa yangu ya kulala mwendo wa saa 6 za usiku. Nilipolala sasa, Bwana akanikujia kwenye maono. Na aliponikujia kwenye maono, Niliona tuna ndugu yangu Zakaria kwenye hiyo vision, na nikawa tunaangalia kwenye shamba, na katika ile shamba nilikuwa na mti wangu wa maembe, mti wangu wa maembe, na ule mti ikawa matawi yake ni mazuri, yanapendeza, ni green kila mahali, hakuna tawi limekauka hata moja, yote ni green. Lakini kwenye mkono wangu wa kulia, katikati ya kwenye hiyo mti, mkono wangu wa kulia ikakuwa imemea maembe, maembe iko maembe mazuri, haijaiva lakini inapendeza. Kwenye mti wa katikati, kama hii microphone hapa katikati hivi, mkono wangu wa kulia imeweka maembe mazuri makubwa, na hakuna embe limeoza, na ina rangi inafanana yote. Lakini mkono wangu wa kulia kwenye hiyo mti hapo katikati, mkono huu hakuna tunda hata moja kwenye hiyo vision, hakuna tunda hata moja, lakini matawi tu inapendeza yote, mti mzima. Kabla kidogo nilipokuwa ninatazama huyo mti kwa makini, nikapendezwa na hiyo matunda, na huo mti ukawa unanawiri, ni mzuri sana. Nikamwambia Zakaria, angalia ule mti ni mzuri, una maji ya kutosha, matawi yametoka mazuri, lakini inashangaza imezaa sehemu moja peke yake. Kwa nini umezaa sehemu moja peke yake? Nikamwambia sasa, venye ninaona, nitaenda kwa huyo mti, nitakata hizi branches zenye hazijazaa, nitazikata zote, nibakishe hizi branches zenye zimezaa, alafu nitunze huyo mti na hiyo matunda mpaka ive. Akanijibu akaniambia, hapana, ukikata hizi branches, wakati unatumia panga kukata, ile mti utatingika na ile matunda itaanguka kabla ya kuiva. Na aliponieleza jambo hilo nikaingiwa na hekima, nikasema ah, na ni kweli. The moment nitatumia ile force ya kukata hizo branches, ile matunda ingine itatingika na itaanguka kabla ya kuiva. Akasema uache tu mpaka ile matunda iive, itakapofunwa tu zile zitakatwa na tutabakisha hiyo sehemu. Praise the living God. Kabla nikaelewa that is a message to the church.
Amen.
Nikaelewa ni ujumbe wa kanisa sasa, na tayari Mungu ameshaukamilisha. Nikiwa kwa gari akanizungumzia the same same, lakini katika ndoto yangu akakamilisha ile message.
Amen.
So nikaelewa anamaanisha nini to the church, na nikaelewa kanisa inapendeza, iko na watu wazuri, iko na watu wanene, iko na watu walevu, iko na watu wanavaa smart, lakini si wote ndani mwao kuna matunda inayejaa toba.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nikaelewa katika ndani ya huyu mti, mti wangu mzuri uko katikati ya shamba, si wote wako na matunda inayejaa toba.
Oh yes.
Wengine tu wanapendeza nje, lakini hawana matunda ya toba,
Yes.
hawana utakatifu ndani mwao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anapoachilia mvua wanakunywa wote. Mungu anapolisha analisha wote.
Yes.
Lakini cha ajabu wachache sana ndio wamezaa hiyo matunda inayojaa toba.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na ghafla bin Bwana akanipa neno, nikaona basi Bwana amekamilisha neno lake. So nika understand Mungu alitaka mimi nisimame siku ya leo. Praise the living God. Sikujua kama mgeni wangu atazuilika mahali yuko. Hata kukosa gari nimejua tu. Si gari amekosa. Amesimamishwa tu.
Ili nimalize hii message.
Amen.
Praise the living God. So katika ndani ya kanisa watu wanapendeza, ni wazuri wanene, wazuri wanayefaa, lakini hawana matunda inayopaswa toba. Hawana matunda inayongojewa kuiva ili mwenye mavuno akuje kuvuna yale matunda. Lakini sajabu inashangaza kwa sababu yale matunda yanangojewa tu kwa kipindi kifupi tu iive. Ikishamaliza kuiva, mwenye shamba akuje kuvuna.
Amen.
Akishavuna hizi branches zingine basi zitakatwa na zitatupwa kwenye moto.
Yes.
Praise the living God.
Amen.
So nika understand kile Bwana anamaanisha maanake rapture. Hallelujah.
Amen.
Anamaanisha unyakuzi wa kanisa unayekuja. So Bwana anapoangalia kanisa leo, kanisa iko mara mbili, iko mara mbili. Iko kanisa yenye inajiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi, na iko kanisa ingine tu inafurahia tu kwenda tu kwa nyumba, kwenda tu kuabudu, lakini toba haijakubalika ndani mwao. So nika understand Bwana anamaanisha rapture.
Yes. Amen.
Na nikajua amenipa kazi tu kubalilia mpaka hii matunda iive.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nipalilie church hii matunda iive. Mwenye mavuno ni yeye, mwenye ataweka kwa moto ni yeye, si mimi.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ni wa kuandaa tu, ku prepare the church.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliwaambia hapa Jumapili nikasema sasa Bwana anataka kanisa likae vizuri before rapture. Hallelujah.
Amen.
Bwana analiponya kanisa ripone before siku ya Bwana haijafika. Hallelujah.
Amen.
Nimepatana na wengine, mimi nilidhani walienda Christmas, lakini wamebeba mapisi kwenda kutengenezwa juu ya kesho. Pastor, tena wameniona ghafla, hawakutarajia. Pa! Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amen, naona umebeba urembo. Nasema yes, kwa ajili ya kesho. Hallelujah. Wengine najua wameenda Christmas. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watu 10 hivi na kitu wameenda Christmas, wenye najua habari zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wengine wanaenda Christmas, lakini kwa sababu ya urembo wa kesho, only one day, akamisi kitu kimoja tu cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamisi tu ibada. Na anaweza kuwa amemisi ibada, alafu kesho akule chapati zimharibikie na kuku. Ama ndio anakuambia pastor niombee. Pastor kumeharibika. Hallelujah. Lakini badala ya kuja andae Christmas tu, hakupata kuiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nimejiuliza swali wakati tu nimeona wameshika mapisi. Nikajiuliza, je, na Yesu akikuja tukiwa kwa ibada, atakupata tu kichwa yako inatengenezwa? Hallelujah.
Amen.
Kuna wengine leo wamesema twende kanisani, tunaenda kuandaa Christmas. Leo ndio siku ya kufanya shopping. Wameenda town, mimi najua kujiandaa vizuri kwa sababu tu ya siku moja ya tumbo peke yake. Hallelujah. So mimi kama sijali ndani ya moyo wangu nikijua ya matunda ni machache sana. Hallelujah. So hiyo ingine sijali nayo.
Amen.
Mimi najali venye nitaprepare matunda ya Bwana ili mwenye mavuno apate iko tayari.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka nisome kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha